Asubuhi yako imepambazukaje mtazamaji wa SQF TV? Mimi ninatumaini kabisa ubuheri wa afya. Karibu sana katika magazeti ya asubuhi, ikiwa leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 4 2025, Alhamisi nyingine ikiwa tunaelekea kumaliza kawiki ketu afu tuendelee na mambo mengine, ambapo kambi yetu ya matibabu inatoa pale Lumumba Zanzibar kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 11. Ukisikia taarifa hii mjuze na mwingine, kwa sababu tunaenda kutoa huduma ya upasuaji wa mdomo wazi ambao utafanyika bure kabisa. Karibu sana katika magazeti ya asubuhi ya leo kwa nami Pendo Godson. Gazeti la Mwananchi hapa linasema vurugu za ma-RC zatisha majimboni, zatikisa majimboni, ambapo wajitosa majimboni kimya kimya kusaka ubunge, wapambe wao wawavuruga wajumbe kwa mbinu mbalimbali, lakini hatima ya bunge kwenye hati hati, ubunge watajwa fursa nono yenye uhakika. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Lakini nondo 7 za Profesa Janabi akijinadi WHO. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Sababu bei za petroli diesel kupaa, hayo pia imeandikwa katika ukurasa namba 4. Taarifa hii tumeona hapo jana. Taarifa zimetolewa kwamba bei za mafuta zimepanda, kwa hiyo wametoa bei, kiasi cha bei ya diesel, petroli ni bei gani, kwa hiyo zinaonyesha kabisa kwamba zimepaa. Lakini ujumbe wa Daktari Mpango akizindua mwenge, ambapo tumeona mwenge umezinduliwa hapo jana katika kule Pwani Kibaha, na makamu wa rais ndo alikuwepo mgeni rasmi, ambapo alienda kuzindua mwenge huo. Habari unapata katika ukurasa namba 2 katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini Zanzibar Leo hapa anasema serikali inasimamia misingi ya demokrasia, Dr. Mipango. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Hospitali ya wilaya ya Ijitimai kutoa matibabu ya moyo. Utafiti wa meli kubaini rasilimali za bahari. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Raia wa Uholanzi akutwa amefariki. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3 katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Lakini katika gazeti lingine, gazeti la Uhuru kweli daima, makamu wa rais awafunda vijana, awataka wasikubali kutumika kama daraja na baadhi ya watu, wakati akizindua rasmi mbio za mwenge, asisitiza umuhimu wa amani kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Fursa kwa wahitimu kidato cha 4 2024. Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI imetoa fursa ya siku 30 kwa wahitimu wa elimu ya sekondari kidato cha 4 wa mwaka 2024 kubadili machaguo yao. Imesema lengo la fursa hiyo ni kuwawezesha wanafunzi kupata nafasi zaidi kusoma tahasusi au kozi itakayowaandaa. Lakini katika gazeti hili hili la Ukweli Daima hapa anasema Nchimbi asambaratisha ngome ACT Wazalendo. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Lakini katika gazeti lingine, gazeti la Habari Leo hapa anasema mwenge wabeba mambo matano, mpango agiza ufichue ubadhilifu vijana wasitumike. Kidato cha 5 wapewa mwezi kubadili tahasusi. Lakini Katari yatangaza ajira 4,000 madereva wa mabasi malori. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3, fursa hizo. 19 mbaroni kwa utapeli vijana kuwa mabilionea. Habari hii unapata katika ukurasa namba 17, ambapo tumeona viongozi hao wanawashawishi au viongozi wa makampuni wanawashawishi vijana kujiingiza kwenye makampuni kujifanya kwamba watapata pesa, kumbe ni uongo. Lakini takriban vijana zaidi ya 300 wameokolewa kuanzia Januari mpaka Machi, ambapo jana tumeona taarifa hiyo. Lakini katika gazeti lingine hapa asubuhi ya leo, gazeti la Majira, ambapo wanasema wao gazeti huru la kila siku, Mzee Makamba, nipo tayari kumnadi Samia ni iwapo atapewa ridhaa hiyo na CCM, asema. Amedhihirisha hakuletwa duniani kwa maslahi binafsi bali kwa ajili ya Watanzania wote, asisitiza kazi zake zimetukuka. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Serikali kusimamia kwa haki misingi ya demokrasia. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Lakini wataalamu wa mabadiliko ya tabia ya nchi wakutana. Habari hii pia unapata katika ukurasa namba 4. Gazeti hili hili la Majira hapa anasema wahitimu kidato cha 4 wapewa muda kubadili tahasusi. Hayo pia yameelezwa katika ukurasa namba 2 katika gazeti hili la Majira. Gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge, Daktari Mpango ataja mambo matano mwenge wa uhuru, awataka vijana kutotumika katika kuvunja amani ya nchi. Majaliwa naye ataka mbio za mwenge zitumike kuelimisha wananchi, kukimbizwa mikoa 31 kwa siku 195. Habari unapata katika ukurasa namba 4. Profesa Janabi aonyesha dira WHO Afrika, amkumbuka Daktari Ndugulile wakati akiomba kura kwenye mdahalo kwa wagombea. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4 katika gazeti hilo la Wamachinga sauti ya wanyonge. Gazeti la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza, anasema Daktari Mpango ahidi uchaguzi wa kidemokrasia. Lakini pia dirisha la wahitimu kidato cha 4 kubadilisha taasisi lafunguliwa. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Lakini katika gazeti lingine ambapo tunamalizia asubuhi ya leo, gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, anasema serikali itaendelea kusimamia haki, misingi ya demokrasia. Dr. Mipango azindua mbio za Mwenge Huru, asema wadau wote wa uchaguzi hususan vyama vya siasa wanakumbushwa kuwa wana wajibu wa kuhakikisha uchaguzi 2025 unafanyika kwa amani pamoja na utulivu. Habari unapata katika ukurasa namba 3. Mama Samia Legal Aid ya baini migogoro mingi ya ardhi Meru. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2 ambapo msaada wa kisheria umeshatua hapa mkoani Arusha na tumeshasikia baadhi ya vitu vinavyoendelea kutendeka na wanasheria hao wanajitahidi kufanya wawezavyo ili kuweza kusaidia wananchi. Wananchi watakiwa kukopa mikopo inayotolewa na serikali taasisi rasmi. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Sina mengi zaidi katika magazeti ya asubuhi ya leo, nimekusomea machache kati ya mengi ambayo yameandikwa. Hakikisha tu unaenda kununua nakala yako kisha ukapitia kile ambacho kimeandikwa asubuhi ya leo katika magazeti. Nizidi kukukumbusha tarehe 7 hadi tarehe 11 kambi yetu ya matibabu inatoka katika hospitali ya Lumumba pale Zanzibar. Fika, mjulishe na mwingine. Huduma ni ya upasuaji wa mdomo wazi, tunatoa bure kabisa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa magazeti asubuhi ya leo, ulikuwa nami Pendo Golton, nikutakie asubuhi yenye baraka.
The Same Qualities Foundation kwa kushirikiana na hospitali ya Lumumba Zanzibar wanakuletea upasuaji wa midomo wazi utakaofanyika bure kabisa. Ni kuanzia tarehe 7 hadi 11 Aprili. Mahali ni hospitali ya mkoa ya Lumumba Zanzibar. Mzazi unaombwa kumfikisha mwanao hospitalini hapo siku moja kabla ya kuanza kwa zoezi la upasuaji. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0776 177 742 au 0738 229 449 na 0717 531 312. The Same Qualities Foundation, hatua moja, tabasamu moja.